Hatimaye nimeipata fimbo. Sasa naenda kuwa milionea. Kia Mungu, naenda kuwa tajiri.
Huku kwetu usije kichwa kichwa, ukija kichwa kichwa wachawi watakuloga. Karne ya sasa so wazee, hata vijana wapo wanawanga, wanawanga, wanawanga.
Hey, sister, samahani. Mambo?
Fresh vipi?
Sawa. Ah, samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda wako. Na mimi kuna shida inanisumbua kwa muda mrefu moyoni mwangu juu yako.
Ni shida gani hiyo bro?
Ah, mimi kusema kweli sister, nimetokea kukupenda.
Hi? Wewe unanipenda mimi? Yaani mimi mwenyewe hapa unaponiona nasaka demu.
Sasa mwanamke unasakaje demu wakati mimi tayari ndo nishakupenda?
Hi? Hivi wewe babu wewe unanichukuliaje? Ni demu? Oya babu sikia. Hii 45 hii. Ikazania umevyonisimamisha hapa unaitikiliza kishua. Kumbe mwenzangu na mimi unaitikiliza kishamba yani.
Sasa wewe mwanamke unakuwaje 45 wakati wewe mwanamke kabisa unastahili kuitwa mwanamke? Sasa wewe unaniambia tena wewe msee hapo unanichanganya sasa.
Una maneno mengi yani umebabwaja sana yani. Lakini hakuna hata neno la msingi ambalo nimeliweka akilini. Sikia babu, jichenge. Cheza babu au sikia au?
Basi sawa, acha mimi niondoke sasa.
Sepa.
Kijana, naona umerudi. Vipi, kazi niliyokutuma umeitekeleza?
Ndiyo mganga.
Asante sana kijana wangu.
Sasa nataka tufanye haraka iwezekanavyo ili niweze kupata pesa. Ile fimbo hii hapa.
Fimbo. Hii fimbo. Dogo. Nimepigwa.
Eh?
Ah, Max.
No.
Sasa unaendeleaje?
Ah, saizi naendelea vizuri. Maana hali yangu ya mwanzoni na ya saizi najisikia fresh. Kwa uhakika wa kuendelea na kazi huko, japokuwa sio kivile, ila kwa saizi afadhali, na uwezo wa kutoka hata hapa na kutembea kuliko mwanzoni.
Kwa sasa hivi unaweza kuyeyuka tu fresh.
Fresh.
Kwa kazi tuanze mwanzo au sio?
Itaendelea maana bado ratiba yetu haijaisha.
Umepigwa. Hii sio fimbo kijana wangu.
Hii sio fimbo, wakati mimi naona hii fimbo kabisa mganga.
Hii sio fimbo kijana wangu, umepigwa. Umepigwa.
Mganga, acha masiara bana. Unajua hii fimbo nimeileta kwa gharama kubwa.
Shida sio gharama, umepigwa. Hiyo sio fimbo.
Hii ni fimbo bwana, mimi sinaiona ni fimbo kabisa hii jamani.
Usibishane na mimi. Mimi ni mtu mkubwa sana. Nakwambia hiyo sio fimbo, umepigwa. Uamini?
Mimi siamini, mimi naiona ni fimbo mganga.
Uamini? Subiri nikuonyeshe. Subiri nikuonyeshe ili ujue hiyo ni fimbo niliyokutuma au sio fimbo. Uko tayari nikuelekeze?
Nionyeshe mimi niamini kama ni fimbo au sio fimbo.
Kijana wangu, subiri nikuoshe dawa machoni uangalie hiyo ni fimbo au ni nini, utaniambia mwenyewe.
Da. Inaonekana kipigo kilikuwa kikali. Yaani mpaka ukaacha kinyesi pale. Ilikuwa hatari sana.
Da, mwanangu, acha. Ilikuwa pigo la hatari.
Sijui la nchi gani mwanangu. Ila hamna. Kawaida hii kwenye kazi. Tusiwazi. Vipi rafiki yetu? Mbona umekuja peke yako?
Ni kweli dogo tulikuwa naye na tukapanga ratiba ya kuja huku wote, ila kwa ghafla kawa kapigia simu kwa baba mkubwa wake anaumwa huko Zanzibar, kwao ikambidi aende Zanzibar kwa ajili ya kuangalia ndugu zake.
Sawa, haina shida. Kwa sababu hii kazi inatuhusu sisi, tutaendelea. Maana hali yangu yenyewe inarudi mdogo mdogo. Kwa hali ambayo ninayo saizi naweza kupiga kazi mdogo mdogo hivyo hivyo. Sinajua tena.
Ni kweli kazi lazima tufanye, sababu tulichokipanga mpaka tukitimize.
Sawa.
Na tujitahidi sana hii iwe siri.
Sawa.
Ya mkuu asije akajua kama mambo mengine.
Ndio.
Ya hiyo siri, maana tukigundulika tuko hatari.
Sawa basi poa. Karibu hapa ndo nyumbani. Umeona?
Haina noma.
Wewe usiwaze.
Tuzidi kuwasiliana rafiki yangu.
Sawa.
Geza sura. Tazama macho yako kwenye uso. Mbona nashtuka kijana wangu?
Sio, mbona ni mti?
Mimi nilikwambia hiyo sio fimbo niliyokutuma mimi. Hiyo sio fimbo. Unaendelea kukosea masharti. Umenielewa?
Sasa mimi naona hii kazi itanishinda.
Ukishakuja kwangu huwezi nikakupa kazi ukashindwa kuifanya. Hadi hakikisha hadi zoezi lako linakamilika. Usitake hela tu ye. Lazima utafute hela kwa kutumia nguvu, na wewe hutaki kutumia nguvu. Umekuja kwangu, timiza. Usipotimiza wewe mwenyewe unaondoka. Unanielewa kijana wangu?
Mganga, mimi kwa hali hii ninayoipitia, kwa hali hii ninayoiona, mimi naona mimi masuala ya mali sitaki tena pesa za nani.
Utajua mwenyewe, lakini hapo utaendelea kurudi. Matatizo yatakuwa nakupata hapo, utarudi.
Yaani bora nife.
Utarudi.
Bora nife.
Bora utakufa.
Sitaki tena mama.
Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara.
Sema mwanangu, nilichokutana nacho leo mwanangu. Hawezi amini mwanangu. Acha mwanangu, nilichokutana nacho sio poa mwanangu.
Kitu gani tena hicho msela wangu? Mbona kama vile ile shida nini?
Kuna kipindi nilikuwa njiani pale mwanangu, nimetulia, akapita sister fulani, nimemsimamisha, nimemwambia sister, samahani, mimi nimetokea kukupenda. Sasa mwanangu, yani kanitolea maneno ambayo mpaka kanichanganya mpaka sasa hivi nawaza. Ananiambia eti mimi namba chafu 45, afu wewe unanisimamisha unaniambia unanipenda wakati mimi mwenyewe nasaka demu. Sasa mwanangu, ukikutana na mwanamke anakuambia mpaka anasaka demu na yeye. Wewe hapo huoni kama kuna harakini hapo?
Wasikia? Au umekutana na demu? Hapo mwambie shida yako unampenda na umemtongoza hapo kwambia naye anataka demu.
Sasa kati naongea naye kaniambia bwana, ananiambia mimi 45, mimi msela.
Eh?
Unaona mwanangu? Wakati mimi namuona demu kabisa yule ananifaa afu vitu vyangu kabisa mwanangu.
Mwanangu anaonekana anapenda 4 5 sana, si unajua. Ila sikia sasa kwambie. Na wewe unapopenda wanawake hao watakuja kukutoa jasho. Afu dakika za mwisho wewe waone tu, wachukulie tu kama masista wako, si unajua. Wewe ukipoa kama mimi, unaona hata mimi nilivyotulia. Wewe vuta mibange, vuta mishisha tu, afu dakika za mwisho ndio ile haina noma.
Naelewa, lakini sasa nitafanya nini? Ndio vitu vyangu mwenyewe unaelewa.
Wasema nini? Haina noma. Tutaibuka wote mtaani kama mmemkalili. Kwani tunaruka wote mtaani?
Ah, hiyo tutaishi naye mwanangu.
Haina noma, labda mitaa yetu asionekane.
Sawa, nakubali mwanangu.
Mimi sikupingi wala nini.
Basi poa mwanangu.
Kwa mwanangu haina noma familia, sikupingi wala nini. Baadaye basi tukutanie mtaani.
Basi poa.
Mdogo.
Wewe vipi? Umefikaje fikaje hapa?
Sikuja nakimbia.
Ah.
Mimi nimesikia sauti toka kule unaniita afu simuoni mtu. Naona ghafla tu ushafika hapa.
Haujana nakimbia.
Mbona sikuelewi wewe mtoto?
Jana ulinipa 200 na nilifurahi sana.
Ah, wala usijali vile vitu vidogo bana. Nasema hata hivyo sikuwa na hela ndio maana nikakupa kilo kanunua hata pipi, si unajua?
Na ulipokuja pale nyumbani niliona hauko sawa.
Siko sawa?
Ndio.
Siko sawa vipi? Na umejuaje kama mimi siko sawa?
Mpaka pale ukasema mbona niangalia, nikasema kawaida. Kwa mimi nataka nikusaidie.
Hata kama bana, mtoto mdogo kama wewe unajuaje vitu kama hivyo? Mbona unanishangaza sana?
Wewe na baba si mlienda kwa mganga?
Sasa wewe umejuaje? Sawa, nilikuja nyumbani kumpitia baba yako. Nikamwambia, nikamuomba twende sehemu ambayo aliniambia twende. Sasa wewe umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Una nguvu ya Mungu ambayo imo ndani yangu. Kwa binadamu anachokifanya nayaona. Ba mdogo, hebu sema kweli. Hivi jogo wako sasa ni mtungi?
Yaani unazidi kunichanganya kabisa yani. Yaani haya masuala yote umeyajuaje? Ndiyo kweli, mimi sio mzima. Sasa umejuaje wewe?
Baba, ngoja nikusaidie. Hii ndio itakao kusaidia.
Ah, kifimbo hiki ndo nipone. Yaani wakati mganga mwenye akili zake timamu ameshindwa kuniponyesha. Hiki hapa. Hebu acha masiara bana. Siwezi nikapona kwa kifimbo hiki bana.
Sasa
Haya, jaribu tuone sasa kama kinaweza kanitibu hiki.
baba mdogo, rudi nyuma kidogo.
Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara.